Ushirikiano. Hakuna maendeleo ambayo yatakuja pasipokuwa na ushirikiano. Tunahitaji ushirikiano baina yenu waheshimiwa madiwani pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, zikiwemo asasi za kiraia, wadau wa maendeleo, makampuni pamoja na mashirika. Kwa hiyo nafasi yenu ya kuitwa waheshimiwa ni nafasi kubwa, ina ushawishi mkubwa. Mtumie ushawishi wenu ili kuhakikisha kwamba maendeleo kwenye maeneo yenu yanapatikana na ushirikiano na watu wengine. Ndugu waheshimiwa madiwani, iko kazi ambayo mimi binafsi niliamua kwenda kuanza nayo. Lakini kwa nini nilikuwa nafanya hivi? Ni kutokana na mabadiliko ya dunia namna jinsi ilivyo. Mutake musitake, hilo ni lazima mtaliishi. Dunia uelekeo wake wa sasa hivi uko kwenye uwekezaji. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, ninaamini 2030 mtarudi kwa ajili ya kuomba kura, baadhi yenu wale ambao mtaamua kuendelea. Kuna uwezekano mkubwa sana watu kutowaelewa mkisema kwamba nilijenga zahanati, nilijenga shule, nilijenga kituo cha afya. Kufikia miaka hiyo, vijana watataka kujua akiamka kutoka nyumbani anakwenda wapi, na hata kama ni zahanati ulijenga au kituo cha afya, matibabu hayo atayapata kwa namna gani? Waheshimiwa madiwani, niwaombe sana. Nilikaa na wenyeviti wa vijiji nikawaeleza hivi, na hili ndilo linalonisukuma mimi kutafuta uwekezaji zaidi, ili wa vijana wetu, ili wananchi wetu wajue wakiamka asubuhi wanakwenda wapi, kama wana bidhaa ndani wazijue wanazipeleka wapi, na ili tuweze kuongeza mzunguko. Sio kazi ya mkuu wa wilaya peke yake na wataalamu. Waheshimiwa madiwani, mna mchango mkubwa katika hilo.